Ameagiza hayo wakati wa mwendelezo wa ziara ya kuangalia maeneo ya biashara na bidhaa na kufuata vigezo na masharti waliopewa na Wizara ya Afya pamoja na Wakala wa Chakula.
Kati ya hayo yaliyofungwa, makosa yaliyogundulikana ni na uchafu uliokithiri, wafanyakazi kutokupima afya na kutokuvaa fomu za kufanyia kazi. Na kati ya hayo mengine tumeapa onyo kwa kufika ofisini, kufuata taratibu za usajili na pia kuhakikisha mazingira yanayofanya maandalizi ya biashara yao yapo katika hali ya usafi.
Wamiliki wa bidhaa waliokaguliwa bidhaa zao wameiomba mamlaka hiyo kuendelea kutoa elimu kwao kwa usalama wa bidhaa zao na kuwajali watumiaji.
Niyafate kwa muda wa siku nilizopewa ili nikamilishe nifanye biashara kwa utaratibu.
Kwa sababu ni usafi ni muhimu, lazima ufanye usafi kwenye biashara popote unapokwenda. Lakini sasa ndio ilikuwa leo mtupe muda hatua kama wiki, wiki mbili, ili tunajipanga tunafanya vipi.
Jumla ya wafanyabiashara 9 wa vioksi wamekaguliwa na wanne kati yao wamefungiwa na Wakala wa Chakula, Dawa na Vipodozi kwa kukiuka taratibu. Mambaru, ZBC.